Anamrudia kichwani, lakini naye pilot anazidi kumwaza zaidi Duygu, lakini saizi yuko kwa kicheche Tukche. Usiombe ukutane na watu kama hawa, utasahau ndoa yako.
Zamanlarımda yetişiyorsun.
Anamwambia hii ni mara ya pili sasa unanisaidia kutoka katika wakati mgumu. You are my hero, wewe ni shujaa wangu.
Tesadüf.
Anamwambia usizidishe bwana, nimekusaidia tu nikave bahati mbaya. Akaambia hapana, si bahati mbaya.
Tesadüfleri seven bir şey vardı.
Unajua umenisaidia karibia mara mbili kwenye wakati mbili tofauti.
O.
Bilmem.
Akamwambia sielewi, naona tu kwamba imetokea, huna haja ya kufanya jambo leo la muhimu sana.
İşte öyle. Da anlam yükleme.
Öyle deme.
Akamwambia usiseme hivyo,
Eğer sen karşıma çıkmasaydın
kama usingelitokea mbele yangu muda ule, basi aidha ningekuwa nimelala hospitalini
ya da
Hı.
ama ningekuwa niko mochwali, nimeshakuwa maiti.
Ben çıkayım.
Basi sawa, mimi nitaondoka sasa. Hebu subiri kidogo.
Bak her yer polis.
Utaenda wapi kati polisi wamezagaa kila sehemu? Kila sehemu kuna askari hapa. Wapi ambako utaenda? Unaonaje kwamba ungebaki hapa?
Yok yok.
Akamwambia hapana, nina jambo la kufanya.
Bir şey sen merak etme.
Usihofu, mimi nitaenda tu.
Şey, şu bana saldıran adam.
Akamwambia subiri. Unaweza ukaondoka alafu wale watu wakarudi tena hapa. Unajua walinichukua mlangoni eh? Kwa naogopa sijui akarudi wakanivamia.
Diye korktum. Kalsan.
Baki angalau usiku huu tu na mimi. Basi mwamba baada ya kuambia hivyo akasema basi sawa, waache waje, watanikuta, mimi nitabaki hapa leo.
Niye? Göreceğim.
Tukche anafurahi baada ya kuona pilot anabaki. Basi ngoja nikuletee kinywaji unywe. Akamwambia sawa, asante. Anaenda kumchukulia kinywaji. Yuko mikononi mwa dada ambaye ni kichechele mbaya. Mtaa mzima anamfahamu Tukche ni noma. Hata watu wanazuia watoto wao wasiweke urafiki karibu na Tukche. Na ndio maana watu wanamtilia mashaka Sevda kwa sababu rafiki yake ni Tukche. Mara simu yake ilikuwa inaita, ile ni wine baba inafunguliwa.
Efendim.
Na kusikiliza.
Açmıyorsun Türk.
Akaambia kwa nini ulikuwa upokee simu Tukche?
Bir şey öğrenebildim.
Nini kimetokea, ushapata jambo lolote?
Görmedim Uygar Bey.
Akamwambia bado sijapata kitu Mr. Uygar, lakini nina uhakika plani kama imekaa sawa hivi.
Şey aradım ama gelirken baktım Ali'nin evine.
Hawajarudi mpaka saizi. Hawajaingia katika nyumba ya Ali. Lakini Sevda naye apokee simu.
Her şeyi öğreneceğim.
Nahisi mpango labda utakuwa umekaa sawa. Anazungumza hivyo huku pilot akiwa anasikiza ya mazungumzo, lakini ibidi ajikaushe tu. Basi unywaji ukaletwa na wanajaribu kukata, yani wanaitwa na chamba ko. Lakini attention ya Tukche ni nyingine kabisa, yani hapa anawaza mapenzi tu, hakuna kingine chochote ambacho anachowaza. Anamtamani pilot ile mbaya. Ni majira ya usiku, radi zinapiga sana. Kumbuka Sevda ni muoga sana wa radi, yani radi zinavyopiga anaita Ali. Ikabidi akimbie moja kwa moja hadi katika chumba cha Ali. Alimkuta Ali amelala. Alimwangalia alafu akatabasamu. Kwa sababu anaogopa sana radi, basi ilibidi akae pembezoni mwa kitanda cha Ali. Akajikuta taratibu anaegesha shingo miguu chini, baadaye anapandisha mguu wa kushoto wa kulia, hatimaye akawa amelala kitanda kimoja na Ali bila Ali kujua kwamba Sevda ameshafika kitandani. Ilikuwa ni alfajiri na azana ilikuwa inapiga, muda wa swala umefika. Azana inamwamsha Ali kutoka usingizini, lakini anaona kama kuna mtu amemkumbatia hivi. Kuna mkono umekuja na kukaa kwenye ubavu wake, yani kwenye hips za tumbo. Anashtuka, anamkuta ni Sevda. Kumbuka watu kwanza wamegombana, alafu pili Ali hapendi Sevda anakuja chumbani kwake. Alishtuka,
Evet.
alimwambia nilikuwa ninaogopa radi, usiku zilipiga sana, nikajikuta nimekuja hapa na kupitiwa na usingizi.
Ne? Gök gürültüsü buraya gelmiştim. Uyumuş kalmışım.
Basi kwa kuwa amejitetea hivyo, Ali hakusema neno, ilibidi ashuke. Alichofanya, alivaa malapa yake,
Evet.
akamwambia nakusumbua, kama nakusumbua basi mimi nitaondoka nikuache ubaki salama mwalimu.
Siz çıkmayın.
Yok.
Alimwambia hapana, saizi tayari ni swala ya alfajiri, kwa hiyo unaenda kuswali, unaweza ukabaki tu kama unapenda.
Namaz vakti geldi.
Basi Ali alienda kuswali na alimwacha Sevda akiwa bado yumo ndani. Alienda kutia udhu, lengo aweze kufanya ibada ya asubuhi. Alipiga rakaa zake mbili haraka haraka, akimshukuru Mungu kwa kumwamsha salama na aweze kumlinda mchana kutwa. Hili ni jiji la Istanbul, Uturuki, linapendezeshwa na ghorofa fulani vya amazing. Duygu imekuwa ni majira ya asubuhi, anakuja kufungua pharmacy yake na anaangalia upande wa pili kama jirani yake amefungua, lakini la.
Ben öyle seviyorum derken herkese
Anasema kwamba ninavyosema ninakupenda, yani namaanisha huu ni upendo kutoka moyoni, sio kwamba naropoka tu kama vile wengine ambavyo wanaropoka mtaani.
etmiyorum. Girmiş sevgiden var.
Mimi nikisema I love you namaanisha. Mara Paksi ameingia, kabla Duygu, hivi umesikia? Wacha nikupe umbea, nina ubuyu hapa kutoka Zanzibar. Nini tena? Kabla ya kazi unaleta umbea.
Mısın sen?
Niambie Paksi, unasemaje?
Dedikodu değil, haber
Akamwambia kwenye maisha yangu sio umbea, hizi ni habari.
mu?
Nakupa habari njema moto moto.
Bir adam almış.
Kabla jana usiku basi nikwambie bwana, nini kimetokea?
Kim ne yapıyorsa yapsın, günahları kendi
Nakwambia Tukche ameingiza mwanaume mwingine. Mwache aingize. Hivi unamjua ni nani?
namusu var. Şu karşı
Yule ambaye amepanga nyumba kule upande wa pili.
daha 2 gün oldu.
Huyu alohamia juzi juzi hapa. Tukche kambeba nakwambia. Jana usiku ameingia naye ndani.
Eksik etme ama ayartmış.
Sijui amemtongoza mtongozaje mpaka amemkubali sasa. Nani?
Kim ayartmış?
Unamzungumzia nani?
Senin haberin yok mu?
Si unamkumbuka yule ambaye amefungua duka pale karibuni sasa hivi?
O tüm gece
Jana usiku nakwambia ameingia kwenye nyumba ya Tukche. Sasa ubuyu umefika mahala pake.
Her şey
Anakumbuka, anamwambia chochote utakachosikia kinaweza kuwa uongo, lakini penzi langu kwako ni la kweli.
benim sana gerçek.
Anaona la, kumbe wewe unanitania eh?
gece peşimden koştu.
Yaani ananiona kama vile mimi ni kicheche pia.
Şimdi git.
Anaweza kunichezea vile anavyotaka. Anawezaje kulala kwa Tukche?
Ben sana bunu nasıl...
Kahaba wa mtaa huyo. Aisee, pilot utajibu kwa hili. Basi akajikuta uvumilivu na mshinda. Nenda hapa Tukche. Mimi nimekuja kununua krimu hapa.
Ben şu alacaktım.
Subiri basi.
Sen...
Akamwambia sikia, nisubirie mpaka nirudi. Ni kweli pilot alikuwa amelala kwa Tukche mpaka asubuhi. Amemwandalia breakfast ya asubuhi moto moto. Na hii ndo shida ukichepuka bwana, michepuko unajua kuhendo. Na wana muhendo kweli kweli. Jamaa akiwa amelala, Tukche anamwangalia kwa jicho la tamaa, anamtamani, lakini hawakufanya chochote kile. Sasa angalia mtu anavyoamsha yani.
Pilot.
Anaamsha huko anatekenywa tekenywa kichwani hivi.
Pilot.
Pilot, pilot. Na ndio maana anasemaga akitoka nje kazi kurudi. Angekuwa mke hapo unaamshwa na mateke. We baba chanja amka. Amka bana, lakini pale unaamshwa kwa mahaba. Dada yako amefika mpaka kwenye nyumba ya ambaye anaishi Tukche. Moja kwa moja anaelekea kwa sababu anafahamu chumba anachoishi. Alitamani kugonga mlango lakini anasita. Akatamani atumie hiki kidude kidubwasha kugonga hapa lakini pia anasita. Wakati anataka kuondoka anasikia, amka basi, chai tayari. The breakfast is ready.
Ama normal tabii.
Akaambia ni kawaida yako kuchelewa kuamka hivi eh? Amka bana. Maneno yazidi kumuumiza. Anamwambia kuanzia leo hii amini ninachokwambia ni kweli. Anambia kwa hiyo ananichezea akili. Na amesikia sauti ya pilot anasema kwamba naamka. Akasema mpuuzi, mwenda wazimu, mjinga kabisa, hana akili huyu. Akaambia utaona, ngoja nikuonyeshe na kuashia moto. Anafanya nini? Shuhudia. Kachukua simu, anapiga wapi?
Bir
Kapiga simu polisi, akasema nataka nilipoti. Kuna mtu ambaye nilikuwa nimemtafuta jana anaitwa Suleimani.
aranan Süleyman.
Yuko hapa, na watumie address mje mumkamate sasa hivi. Basi huku anaendelea kumpetipeti pilot. Pilot anashtuka anakuta mtoto anampetipeti.
Günaydın.
Anamwambia good morning baby.
Neredeyim ben?
Akamwambia niko wapi hapa? Nini kimetokea?
Gece.
Anamwambia jana tulipata unywaji kidogo hivyo tukapitiwa.
Ha.
Akamwambia okay.
Hadi bak tost yaptım sana.
Basi sawa, nimekuandalia chai pamoja na mkate wa kumimina.
Bak ben normal
Unajua katika maisha yangu asipikagi chai, lakini nimepika kwa ajili yako.
lazım.
Hii sio style yangu ya maisha, lakini because of you ninafanya yote haya.
Yaparım.
Michepuko chunga sana. Nyumbani tunaishi kwa mazoea na wake zetu, lakini ukitoka huku bwana, anaambia nataka kwenda kwa sababu nina jambo la kufanya la muhimu sana.
Çıkmam
Saydın.
Basi chukua hata vitafunwa hivi upite ukitafuna tafuna njiani. Akamwambia hapana, nina jambo la dharura ambalo natakiwa nilifanye kwa haraka zaidi. Basi tunarudi upande wa pili ambako wanandoa wawili, wanandoa feki wamenuniana na leo wanaagana, yani ndoa inaishia hapa.
Ben mahalleliye gerekeni söylerim.
Amesema nitawaambia kila mtu ambaye wanapatikana eneo hili kwamba wewe si mtu wangu tena, lakini kwa sababu utakuwa uje hapa itanisaidia pia.
Olarak gelmeyeceğin için. Herhalde.
Sitakuwa na haja ya kumwambia kila mtu.
Olsun.
Pindi utakaponiuliza nitawaambia. Na kutakia kila laheri na kutakia safari njema huko uendako.
Yolun açık olsun.
Alisema na mimi nakutakia safari njema Ali Horgul. Uwe na maisha mema pia. Mwisho wao umeishia hapa.
İçin seni asla affetmeyeceğim.
Lakini nitamani angalau ungeniomba msamaha, kwa sababu unachonifikiria sicho kabisa. Mimi sijatenda hivyo.
Senden af dilenen yok zaten.
Nani akuombe msamaha? Yaani mimi niombe msamaha kwako?
Olmayacak.
Yaani sahau hiyo kitu. Sitaweza kufanya hivyo.
Hoşça kal.
Bye. Uwe na maisha mema.
Çekip gidersin.
Ukiondoka naomba unifungie mlango wangu. I say. Basi Tukcha ameshaita pila huko eh. Alafu anajilaumu, hivi nimefanya nini mimi? Ali alikuwa anatoka ndani muda huo. Akasema nishaita polisi. Ile anatoka namuona Ali, ilibidi ajifiche kwanza. Amefanya kitu alafu anaanza kujilaumu mwenyewe. Kweli askari hao hapo anakuja. Spidi sana. Leo pilot akitoka hapa sijui.
Hadi çabuk olalım.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 123 ya Love and Secret, yani 123 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mambo ni bulbul na twende katika sehemu ya 124, yani 124 ya Love and Secret.
Değil mi bu yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu dolu.